How can you move on entering the season that God has for you wakati huo unapita kwenye disappointment zako? So I want to give you 7 small tips that will help you to overcome those kind of disappointments ili uweze kuingia kwenye msimu wako mzuri ambao Mungu ameplan kwa ajili yako. 7 of them. And I will mention them by tip by tip. Number 1, give yourself a limited time to mourn and to complain. Give yourself a very limited time to feel sad. Kuna watu ambao wakipita kwenye disappointment wanafikiri ni fashion kuwa sad. Wana play ile game wazungu wanayo ya kuji self blame. Give yourself a limited time. Usiumie muda mrefu sana. There's no time for that. Yes, jiambie ndio nimeumia, nimekuwa disappointed, I'm giving myself a very little time, then unasimama unaendelea na maisha. Watu wa Mungu, mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Give yourself a limited time. Usijiruhusu kumourn, kusikitika, kuwa down kwa muda mrefu sana. Tip ya pili, don't ruminate on what would have happened. Usikae ukapoteza muda mrefu ukiwaza hivi, kwa mfano nisingeachwa mwaka huu, singekuwa kwenye ndoa. Hivi kwa mfano asingeniacha mimi, si ningekuwa na enjoy kama yule. Usipoteze huo muda, kwa sababu the more you ruminate, the more you idealize, the more you think about nini kingetokea, what if, vipi usingeachwa, what if usingefeli, what if usinge disco, what if. If the disappointment has happened, it has happened already.